Kwa majina naitwa Eliasa Kasimu Mtarawanje, diwani wa kata ya Kijichi. Kimsingi siku ya leo tarehe 17 ya mwezi wa 9, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke ndugu yangu Felix Lyaniva amekuja kufanya ziara ya kusikiliza kero za wananchi wa kata ya Kijichi. Kwanza kabisa tunamshukuru sana kwa ujio wake, kwa sababu tumepata fursa na wananchi wamepata fursa ya kuzungumza kero zao kinaga ubaga, na kero zingine zimejibiwa na wataalamu mbalimbali, lakini kero zingine zimechukuliwa kwa ngazi ya ofisi kwa ajili ya kwenda kuzisovu na kuhakikisha wananchi hawa wanapewa huduma stahiki. Kama tulivyosema na tunavyoendelea kuhubiri kila siku, kwenye kata ya Kijichi tuna miradi mingi sana. Tuna miradi ya DMDP, Dar es Salaam Metropolitan Development Project, ambayo inatekelezwa kwenye kata yetu ya Kijichi, ujenzi wa stendi, ujenzi wa soko, ujenzi wa barabara 14 zenye jumla ya kilomita 16. Sasa hivi tuna ujenzi wa Kijichi Stadium. Yaani tunajenga kiwanja cha mpira ambacho wanamichezo wote wa Kijichi watapata fursa ya kufanya mazoezi na kucheza mechi katika kiwanja hicho cha kisasa kama vile kiwanja cha Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya tano ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya na miradi hii ameielekeza kwenye kata yetu ya Kijichi. Sisi tunapongeza na sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia nawashukuru sana wananchi kwa kujitokeza kuja kutoa kero zao, na waendelee kujitokeza na kutuunga mkono, kuniunga mkono mimi diwani, kumuunga mkono mheshimiwa mbunge, kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa katika kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napasisitiza sana wamuunge sana mkono Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama mimi ninavyomuunga na kama wao wanavyomuunga mkono kwa kuhakikisha maendeleo yanakuja kwenye kata yetu ya Kijichi. Miradi hii inayotekelezwa, tunatakiwa tuhakikishe wananchi wanapata huduma stahiki kama vile ilivyo, na tunatatua kero za watu wanyonge kama Mheshimiwa Rais anavyohubiri na anavyosema mara kwa mara. Tumeona akisema katika mikutano mbalimbali kuhakikisha wananchi hao wanapata huduma vizuri, na mimi kama diwani kwa nafasi yangu nitahakikisha nikishirikiana na ODC ya kata hii ya Kijichi na watendaji wa mitaa na watendaji wa kata tunahakikisha kutoa huduma kwa wananchi. Tumeona mambo mengi tumefanya, ujasiriamali kwa kina mama takriban vikundi 84 wajasiriamali kina mama. Tumeona vijana zaidi ya vijana 700 wamesoma elimu ya kompyuta bure, tumewatafutia Digital Opportunity Trust, DOT kwa kifupi wanaitwa. Lakini tumeona wazee tumewapa vitambulisho vya wazee na bado vinaendelea kuja. Na hospitali yetu tayari tumeshaifungua, wananchi wote wa Kijichi. Hospitali tayari tumeshaifungua kwa awamu ya kwanza, bado uzinduzi, isipokuwa tumefungua kwa ajili ya wananchi wapate huduma kwa namna moja au nyingine, wasihangaike wananchi wetu kwenda mbali kupata huduma. Hospitali yetu tayari ipo tayari. Kwa hiyo kwa nafasi yangu nawashukuru sana wananchi, namshukuru Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nawashukuru watu wote ambao wamekamilisha zoezi hili, viongozi wenzangu, wenye viti wa mitaa, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, kwa kuhakikisha leo tumempokea Mheshimiwa mkuu wa wilaya na amesikiliza kero za wananchi. Sisi tunampenda sana mkuu wa wilaya, tunampenda sana Mheshimiwa Rais, nawatakia kila laheri viongozi wenzangu, lakini pia nawatakia kila laheri wananchi wangu wa Kijichi. Tuendelee kuijenga Kijichi. Asanteni sana.
Bupe Mwakibete ni katibu tawala wa wilaya ya Temeke. Hii leo tumekuja kwenye kata ya Kijichi kwa ajili ya kusikiliza kero za wananchi, ikiwa ni mwendelezo wa ziara ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya Mr. Felix Lyaniva, Mheshimiwa Felix Lyaniva katika kusikiliza kero za wananchi. Hatujaanzia hapa, tumetoka tarafa ya Chang'ombe na sasa hivi tuko tarafa ya Mbagala. Hii ni kata ya tatu ya nne kusikiliza. Kwa hiyo sio mwisho, tunategemea kufika kata zote ambazo ziko kwenye tarafa ya Mbagala ili kutatua kero za wananchi. Kwa hapa sio mwisho, na pia maagizo yote tuliyotoa tunahakikisha tunafuatilia kupitia wakuu wa idara. Kwa hiyo ishie hapa. Imefikia muda, kwa sababu mmeniona kabisa na take note. Ikifikia muda umefika, nauliza amefikia wapi hii swala. Nimewapa maelekezo hadi watendaji wa kata tufuatilie kwa pamoja. Ikiwa haijafanyika, ananiambia kwamba hii kitu haijafanyika. Kwa sababu mimi pia ikifika muda nitauliza kwamba hichi kimefikia wapi. Kwa hiyo tunafuatilia kwamba hichi kitu hakijafanyika, kwa nini hakijafanyika. Kwa hiyo tunataka tuhakikishie wananchi kwamba kero zao zote zinakuwa zinatatuliwa na tunahakikisha kabisa kila mwananchi anaridhika na huduma ambazo zinatolewa na serikali. Na hii ni kwa ajili ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli katika kutekeleza sera ya maendeleo katika nchi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Mheshimiwa Felix Lyaniva ameshaagiza, nadhani mmenisikia wakati natoa maagizo pale, ameshaagiza kila kiongozi wa serikali za mitaa, kuna wenyekiti wa serikali za mitaa, kuna watendaji wa mtaa, kuna mtendaji kata, wote wanatakiwa kuandaa ratiba ya kusikiliza kero za wananchi. Kwa hiyo ishie hapa, kwa sababu sisi tunaweza kaja mara moja tukaenda kwenye kata nyingine mzunguko ukawa ni mkubwa, lakini bado wapo watu ambao wanaweza kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua. Kwa hiyo ishie hapa na ishie kwenye level hii peke yake. Hadi mwenyekiti wa serikali za mitaa atatakiwa asikilize kero za wananchi na atoe taarifa. Na Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshasema kwamba muda wote anaweza kufanya surprise ya kwenda kuwatembelea wahusika, kwa sababu ratiba kama atakuwa nayo mkononi na Mheshimiwa mkuu wa wilaya atakuwa nayo, anaweza ka surprise kwamba huyu mtu anasikiliza kero wapi. Kwa hiyo ataenda.
Ili asikilize naye kero. Kwa nia na madhumuni ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi kero yake akae nayo muda mrefu, ili mradi kwamba kero yake anayo imeshasikilizwa.